Hujambo na karibu mtazamaji wa Simba Fans TV. Mimi naitwa Abdallah Abdallah. Nyuma kamera ni Mpemba mwenye majina ya Kibrazil Hamis JR. Leo bana nimepata bahati ya kuzungumza na miongoni mwa wachambuzi bora kabisa ndani ya Tanzania katika habari za michezo, na huyu si mwingine ni Dominick Salamba. E bwana Father, mambo vipi?
Safi za kwako bwana.
Safi, majukumu yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu, karibu sana katika maeneo yetu na nimefurahi kukutana na wewe bwana, karibu sana.
Naam. Shukran sana, nimekaribia.
Ndio.
Hakika wiki hii kwenye tasnia ya habari na michezo kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yamejitokeza hapa. Kuna masuala ya utambulishaji wa wachezaji, lakini pia baadhi ya vilabu vikizindua jezi. Halikadhalika kwa mnyama Simba ni hivyo hivyo, leo anaenda kuzindua rasmi jezi ambazo zitaenda kutumika katika msimu wa mwaka 2023/24. Ubunifu waliofanya Simba kwa upande wako unauzungumziaje? Kwa sababu ni mara ya kwanza kwenda kuzinduliwa jezi katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Nafikiri ni kitu kikubwa ambacho kinakwenda kuonyesha namna gani ambavyo Watanzania tumeanza kupanuka kimawazo, lakini pia kuanza kuifanya biashara ya mpira wa miguu iwe biashara kubwa zaidi, na ukizingatia kwenye soka la kisasa tunafahamu kwamba sehemu kubwa inaendeshwa na nguvu kubwa kiuchumi. Kwa hiyo Simba wamegundua kitu ambacho kitakwenda kuwaongezea thamani, sio thamani tu kwa maana ya timu yao, isipokuwa thamani na ya ile jezi ambayo wanakwenda kuizindua, kwa sababu kama ulivyoweza kuzungumza, mlima Kilimanjaro ni mlima mkubwa barani Afrika, ndio wa kwanza Afrika kwa ukubwa, kwa urefu, lakini pia ni wa pili duniani, na watalii wengi wamekuwa wakija Tanzania, moja ya kwenda vivutio mbalimbali kwenye mbuga za wanyama, lakini wanapenda kupita kwenye ule mlima ili kwenda kutalii na kufika kileleni. Kwa hiyo kitendo cha Simba kwenda kuzindua jezi pale, maana yake wanakwenda kujitangaza, lakini pia wanakwenda kutangaza utalii wa ndani na kufanya watu waweze kufahamu mlima Tanzania, lakini na kuweza kuhusianisha kati ya mlima na kile ambacho Simba wanakifanya. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kitu kikubwa ambacho kinakwenda kuongezea credit, lakini pia kinakwenda kufanya jezi yao iweze kuwa na mvuto na watu wengi kuweza kushawishika, na pengine watakwenda kufanya mauzo makubwa ya jezi sio tu ndani ya nchi mpaka nje ya nchi ya Tanzania.
Tukiachana na swala la jezi, sasa hivi bado dirisha la usajili liko wazi na kila timu inaboresha sehemu ambayo ilikuwa na mapungufu. Simba msimu uliopita walikuwa na madhaifu katika eneo la kiungo, hasa alipokuwa akikosekana Sadio Kanouté, lakini pia katika michuano ya kimataifa ilionekana kuna upungufu katika backline, sehemu ya ulinzi. Sasa hivi ameongezwa Che Malone Fondoh, MVP huyu kutoka Cameroon, na Fabrice Luamba Ngoma. Unadhani wanaenda kuisaidia nini Simba kuelekea msimu ujao?
Ukiangalia aina ya usajili ambao Simba wameufanya, unaweza kuona namna gani ambavyo wamekuwa wakitamani kurudi kwenye falme ambazo walikuwa nazo. Utakuwa ni shahidi kwamba katika misimu mitano sita nyuma iliyopita Simba waliweza kudominate soka la Tanzania na kuweza kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, lakini pia walifanikiwa kuitangaza nchi katika michuano ya kimataifa kwa maana kuingia katika robo finali mara 5, ukiangalia mara 4 kwenye klabu bingwa na mara moja kombe la shirikisho, na kufanya tupate zile pointi nyingi ambazo leo hii zinapelekea tuweze kuingiza timu 4 kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana 2 klabu bingwa na 2 kombe la shirikisho. Kwa hiyo baada ya msimu wao kupita, tukaona Yanga wakaja waka take off na kuweza kuchukua misimu miwili mfululizo, kitu ambacho Simba kiliwanyima amani na furaha. Kwa hiyo wanaamua kutaka kurudi katika ubora ambao walikuwa nao, waweze kurudi kwenye zile level ambazo watu wengi walikuwa wanazifikiria. Kwa hiyo usajili wanaofanya sio usajili wa kwenda kujaribu, usajili ambao unakwenda kuziba mapengo na pengine kwenda kutengeneza matumaini makubwa, kwa sababu leo hii Simba kama ataingia makundi sio issue, akiingia robo finali sio issue, isipokuwa watu wanatamani kuona Simba akivuka kutoka robo kwenda nusu. Kwa hiyo unapotaka kwenda nusu finali lazima uwe na aina ya wachezaji ambao wa deserve kucheza nusu finali. Unazungumzia Fabrice Ngoma ambaye mchezaji mkubwa barani Afrika, ametoka timu kubwa, ana uwezo mkubwa. Unazungumzia Che Malone ni MVP wa Kameruni. Unazungumzia watu kama wakina Kramo ambaye amecheza nusu finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo wamechukua wachezaji ambao wakiingia kwenye kikosi hawatakuja kuanza kusubiri kujaribiwa, isipokuwa wanaingia kuja kuleta matokeo chanya na pengine Simba iweze kufika kwenye level ya kuingia nusu finali au hata finali katika msimu unaokuja wa mashindano.
Ukiachana na kina Che Malone nao na Fabrice Ngoma, kuna sajili ambazo pia Simba ameendelea kufanya hasa za wachezaji wa ndani. Tumeona Abdallah Khamis Riziki ametambulishwa jana, Shaban Idi Chilunda na Hamis Kazi pia ameongezwa katika kikosi. Kuna wazao ambao misimu miwili nyuma waliongezwa kina Habib Kiyombo, Nasor Kapama, lakini hawakuingia moja kwa moja kwenye mfumo wa Simba. Unadhani sajili hizi ambazo zimeongezwa zinaweza kuongeza chochote?
Unajua kuna tofauti kati ya kuwa na kipaji na kuja kutumia kipaji chako na kuja kuleta impact kwenye timu.
Changamoto ambayo tulionayo ya vijana wetu wengi Tanzania bado nafikiri hawajafikia hatua ya kujitambua kwa level kubwa kuweza kupambania mazingira ambayo wako nayo. Ukiangalia kama unazungumza kwa sio hao tu, vijana wengi ambao wanakwenda kwenye timu kubwa wanashindwa kuweza kuonyesha, si kwamba hawana uwezo, talents wanazo, lakini namna ambao wanaweza kaenda kupambania nafasi na kuweza kuwatoa wale wageni ndio imekuwa ni changamoto. Mfano mzuri mimi napenda kuzungumzia mtu kama Mohamed Hussein, mtu kama Shomari Kapombe, mtu kama Aishi Manula, hao ni wazawa ambao wameweza kumaintain kwenye ubora kwa muda mrefu. Pamoja na namba zao, kuna wakati waliweza kuletewa wageni, lakini bado waliweza kufight na kuweza kumaintain zile nafasi. Kwa nafikiri ni wakati wakina Miskazi, wakina Abdalla pamoja na kina Shabanidi kuweza kuona kwamba wao kama wazawa wanatakiwa waende wakapambane na kwenda kusaidia kukuza vipaji vyao, lakini pia kwenda kusecure zile nafasi na kuweza kujitengenezea ufalme kwenye hizi klabu. Kwa sababu Chilunda ukimwangalia kwa uwezo ambao alikuwa nao Azam, utakumbuka misimu ya nyuma alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa na uwezo mkubwa, uwezo wake kuweza kukaa na mpira, utulivu wake, ubunifu wake, lakini na uwezo wa kufunga vilimfanya mpaka apate ofa ya kwenda barani Ulaya nchini Spain. Lakini kwa bahati mbaya alishindwa kukliki, akarudi na Azam na kushindwa kutoboa. Kwa hiyo nafikiri cha msingi ni wao tu wenyewe Simba wameweza kuwaona ikiwa ni sehemu ya kwenda kukuza soka la ndani, lakini kwenda kutengeneza uwiano kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo wao ndio wana jukumu la kwenda kuthibitisha kwamba wanakwenda kupambana na kupata namba kikosi cha kwanza kwenye klabu ya Simba.
Jose Luis Miquissone anatarajiwa kuongezwa katika kikosi cha Simba. Upi mchango wake? Atakuwa ni yule yule Miquissone ambaye tulimzoea au tumtarajie Miquissone mwingine?
Jose Luis Miquissone alikuwa yuko Ahly ya Misri, hata kama akupata nafasi ya kutumika kuwa tu kwenye kikosi cha Ahly ambao ni mabingwa wa kihistoria barani Afrika, ni miongoni mwa timu ambazo zina uchumi mkubwa barani Afrika, ni timu ambayo imewekeza kwenye kila maeneo. Kuwa tu kwenye sehemu ya kikosi kile, maana yake tayari anakuwa na profile tofauti na ligi ya Tanzania. Kwa hiyo uwepo kama itatokea atakwenda kurudi, ninaamini atakwenda kuongeza kitu kikubwa, kwa sababu timu ambayo alikuwepo ni timu kubwa zaidi ya Simba, ni timu kubwa zaidi ya Yanga, ni timu kubwa zaidi ya Azam, na aliweza kufanikiwa katika msimu uliopita wa nyuma ule kuweza kucheza, baadaye akaja akamtoka mkopo. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kile ambacho alikuwa anakifanya kule, akija hapa atakwenda kuongeza chachu na kuzingatia anakwenda kukutana na Chama ambaye walikuwa wameweza kuiana katika uchezaji, lakini pia kukutana watu kama kina Baleke, watu kama kina Saido. Kwa hiyo naamini kwamba uwepo wake, na kwa sababu tayari anaifahamu ligi ya Tanzania, ameweza kuitumikia, lakini wana Simba wanamuhitaji. Kwa hiyo naamini kwamba endapo ikitokea Simba wakaenda kumrudisha, itakuwa ni miongoni mwa katadumu ambazo Simba atakazochukua katika msimu wa usajili.
Kuna swala kidogo linatupa ukakasi sisi wanahabari, lakini pia hata mashabiki ambao wako nje huko. Kocha msaidizi wa Simba Juma Mgunda haonekani mpaka sasa. Je, kuna uwezekano Mgunda yuko mahala pengine au ataendelea kuwa na kikosi cha Simba?
Nafikiri Mgunda alipewa timu kwa muda, utakuwa kama unakumbuka, alipewa timu kwa muda baada ya kuwa Simba muondoka na mwalimu wao, na bahati nzuri akaja kukutana na kocha mkuu ambaye aliingia Robertinho, kuta Mgunda ndiye ana timu. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kuweza pengine kufikiria kuwaondoa au kuwatenganisha, kwa sababu timu ilikuwa tayari ipo kwenye mashindano. Kwa hiyo waliamua wamalize nalo, lakini msimu huu ambao anakwenda kuanza, ninaamini kwamba mwalimu Robertinho atakwenda kukava maeneo yote, yeye ndio anakwenda kupewa timu na ndio anakwenda kutumikia kile ambacho kilifanya Simba waweze kumchukua kutoka Vipers kuja kwenye klabu yao. Kwa hiyo nafikiri sehemu kubwa ya nani anatakiwa aweze kuwa naye kwenye benchi la ufundi, kuanzia kwenye labda mwalimu msaidizi, mwalimu makipa na walimu wengine, hiyo liko chini ya Robertinho, ndio ambaye atakuwa ameangalia. Kwa hiyo naamini katika msimu unaokuja pengine Robertinho atakuwa ameamua kuja na safu yake mpya ili aweze kufikia kile ambacho alikuwa anakihitaji, na nafikiri kwa sababu Mgunda ni mwalimu mkubwa, atakwenda kupata majukumu mengine katika Simba au vinginevyo, kwa sababu ni mwalimu ambaye yupo, tunafahamu uwezo wake, amekuwa na uwezo mzuri, na historia nzuri, si tu Simba, hata timu nyingine za ligi kuu Tanzania bara zinaweza zikamuona na kuanza kumchukua pia.
Dominic, mimi nikutakie siku njema na shukrani sana kwa muda wako. Huyo bwana mtazamaji wa Simba Fans TV alikuwa ni Dominick Salamba, mtangazaji mahiri sana kutoka katika kituo cha Azam Media. Mimi naitwa Abdallah Abdallah kama nilivyokuambia hapo awali. Nyuma kamera ni Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Khamis JR. Nikusihi tu endelea kusubscribe channel yetu ya Simba Fans TV, lakini kushare, kucomment na kulikes. Alamsiki.